Yake Zuleka, the beautiful lady. Wawa.
DJ! Niko sawa? Eh? Niko smart, donge? Eh? Don't bring discrepancies omera simuseme. Alafu nimesikia profesa amechongoa na hapa na akarudi kunichongoa backstage ati mimi ni mnono nikianguka chini watu wanakimbilia mafuta. Eh? Wapi makofi ya wamama? Naona wamama ni wengi hapa. Hata mimi ni mmoja wao. And you're looking good. Si ndio? Kaa kuna watu wanastahili heshima na mapenzi ni wamama. Lakini nimechunguza nikakuta bado kaa kuna watu sumbua ni hao wamama. Kwanza kwa tuploti. Wewe unapita na kitu kama mkate nusu, anajifanya anapigia mwenzake story. Aimbo tiwe. Akina aka kama lingo kote ya kulangi fu. Aya, na ako na karatasi ya shopping. Kameya. Ala, hata ni yake hata ametupa ndani. Na ni nini yako nayo kwa mkono ya left? Ngaikale kama mafuta kayelo kakupima. Na vile anatetemeshanga aka kaploti. Unataka kusema pikangi na mafuta ya salad? Mali mimi nilijua sasa wamama ni wabaya, ni mali nimehamia. Mimi nilianika kwa kamba ya mama mmoja akatoka nje kuteta. Eni. Nani ameanika kwa kamba yangu? Nauliza, nani ameanika nguo kwa kamba yangu? Na kwani yako na duster za Monday to Friday? Na hata kama ni duster, nani alimdanganya blouse ya nylon inakunywaga maji? Mimi nilisema ile siku sijafua kamba yangu isikure stress. Mimi sikuleta mtu Nairobi asijaribu kuhang na mimi. Na mimi nilijinyima nyama kwota ndio nifanye nini? Ninunue kamba. Na nimefuga gapi? 1 2 3 4. Hiyo ni nyama kilo moja. Wewe edo ujinyime ununue yako. Akaangalia dustbin akaona pia yuko na shida, akafikiria ni mimi, akaendelea kuongea. Na by the way siongelei kamba peke yake. Naona tunazoeana mpaka kwa dustbin. Nimeshugulia hivi nikaona mekorio ya ugali. Na hiyo ni grade 9. Hiyo si uga ya pakiti. Mimi nakuraga uga ya pakiti. Unaangalia ugali hivi unafikiria ilipikwa ni maji ya boso. Sasa ile kitu mimi najiuliza, alichemusha boso kwanza ndio akatumia hiyo maji kupika ugali. Ndio itokee nini, ugali madodo? Ama alirudi akanunulia hiyo ugali yake boga. Na ndio nasema kwa mara ya mwisho, kama umeshindwa kukaa Nairobi, urudi Ocha. Unakuta kuna wamama, mali kuna wamama kukosangi watoto, si ndio? Watoto wanapigana, unaona mama moja anatoka nje ya plot anaanza kuongea. Hey, wale watoto wa namba 6 naona tunasoeana. Kama unajua uko na nguvu sana, si ungesaliwa siku za Mau Mau upiganie uhuru. Unaona mama yake anatoka. Tafadhali, kama mtoto wako hana nguvu, usikuje kutangaza hapa kwa plot. By the way, nitaanza na kuexplain diet ya watoto. Wanakulanga ile unga ya kisiaki. To be precise, ya wimbi. Ukianza kupikia watoto masupageti na noodles, atatoa wapi nguvu? Kuna place nilienda Isili, pia huko wamama wakosi kuongeana. Mimi nikaenda nikauliza mama mmoja, habari yako? Mzuri sana msijana yangu. Nikamwambia, nauliza ule kijana anakaa pale ako wapi? Magana msijana yangu, ule sawati yote hakuna mbaya binadamu kuongea tu. Nikaanza, Jose pale namba 2. Jose natoka kidogo msijana yangu, lakini hakuna shida. Wewe naweza mwambia mimi yeye nani? Mimi tafikisha roboti haye. Nikamwambia Nikamwambia sawa mama, akikuja si unaweza mwambia ni Zuleka. Hakuna shida mtoto yangu, wewe tembea mzuri, Mwenyezi Mungu alinde barabara yako. Yeah. Nikitoka na hata sikufika mbali, nikasikia amegeukia huyo mama mwingine. Wallahi dunia maajabu. Msichana sura mzuri, sheb Mungu nabatia, lakini aliinama karibu na mimi, bresha na banda.